Kyela. Yaani mvua imenyesha jana. Hii hali halisi mnayoiona hii hapa ni fulu madimbwi. Komba simama hapo ndugu yangu nikuchukua na video kidogo. Haya mafuriko yani, mafuriko ya Kyela haya bwana. Yaani mafuriko, maji yamejaa, si mchezo. Hii ni barabara kubwa inayotoka Kyela mjini kuelekea Itungi. Hali sio nzuri, nyumba ndo hizi hapa mnaziona. Yaani hizi nyumba zinazoonekana, hii hali sio nzuri kabisa yani. Haya maji yani nyumba ziko kwenye maji. Mvua ziko kwenye yani nyumba ziko kwenye maji kabisa yani. Unaziona zile zingine? Hii hali sio nzuri. Hii ni barabara kubwa kabisa inayotoka mjini Kyela kwenda Itungi yani. Hizi mnazoziona nyumba ziko kwenye maji. Hali ni mbaya jamani, Kyela kuko ovyo. Hakufai, mafuriko. Kwa hiyo watu wameenda kuokolewa huko kwenye hizo nyumba huko. Hawa wengine ndio wako hapa wanasubiri subiri. Na sisi wengine tuko tunashangaa shangaa, tumeshindwa kabisa hata kwenda ofisini. Nyumba mnaiona ile pale, ile nyumba iko kwenye maji kabisa. Ile nyumba iko kwenye maji. Haya yote mnayoona maji. Kuna nyumba ziko zingine ziko nyuma ya hii eneo. Yaani hali ni mbaya kabisa yani. Mvua hizi zimenyesha jana, juzi, jana na leo asubuhi ndio zimenyesha hivi. Maji yamepasua haya, yamevuka upande mmoja kuja upande mwingine. Hakupitiki. Sasa sijui kwa Itungi itakuwaje, lakini
Hii ni maajabu.
hii hapa ni eneo tu la kati ambalo tunaelekea barabara inayoelekea Itungi. Hali ndio hiyo. Unaona pale kuna limto lile pale liko. Hizo nyumba zingine zile zote ziko kwenye maji zile mnaziona zile kule. Yaani zote, na hali halisi inaonyesha kwamba mvua itazidi kunyesha tena muda sio mrefu. Juu kumekasirika, mawingu ni makali, lakini hii ndio Kyela hii jamaa. Hii barabara ya kuelekea Itungi. Ukitoka tu Kyela mjini umetembea kama kilomita 5 hivi au 6 ndio unakuta ya maji yako hivi. Hali ni mbaya kabisa. Nyumba ziko kwenye maji. Nyumba ziko kwenye maji. Na tunaambiwa kwamba huko hatupiti, tunakokwenda hatupiti. Tunakokwenda huko tunaambiwa hatupiti. Ina maana kwamba kwenda Itungi hatuwezi kwenda. Kwa hiyo maji yanakatisha. Hali ni mbaya jamani. Ndugu yangu Mpangala yani.